Angeyapitia ni makubwa sana. Mama mwenye mtoto mwenye ulemavu anakuwa na mapenzi makubwa na mtoto wake, kwa sababu yale mapenzi yanaunganishwa pia na huruma, kwa kumwangalia mwanae namna alivyo. Kwa mapenzi yanajengeka yakiwa ni makubwa mno. Naamini hilo kwa sababu na mama yangu ananipenda sana na anaweza kuona. Kwa hiyo naona kabisa mama Asimwe umeumia kwa kiasi gani. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais. Namshukuru sana kwa sababu aliguswa ile siku na kutoa rambirambi zake, lakini serikali yake, Mheshimiwa DC Muleba, Mheshimiwa DC ambaye ni kaimu mkuu wa mkoa, kwa kweli toka tukio hili limetokea nimekuwa nikiwasumbua kuwapigia simu nifahamu namna ambavyo mnaliendesha mchakato wa kutafuta mwili mpaka ambavyo umepatikana, lakini akiwa ameshafariki. Inaumiza sana, inaumiza sana, lakini na tena na tena nishukuru serikali yangu, na washukuru kaka zangu waheshimiwa wa mawaziri, Mheshimiwa Masauni, Mheshimiwa Daudi Jembi, namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutoa kauli nzito sana pale bungeni juu ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa watu wenye ualbino na namna ambavyo serikali imejipanga namna ya kuteketeza kabisa huu ukatili. Kwa kweli nawashukuru sana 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 serikali yangu kwa namna ambavyo wametuunga mkono katika janga hili kubwa. Lakini hawa viumbe wanachofanya ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu kila mara wamekuwa wakifanya karibu na uchaguzi ili waweze kurelate na jambo hili na jambo la kisiasa, na hii yote kwa ajili ya kugombanisha viongozi pamoja na wananchi wao. Na tunafahamu fika kabisa ni watu gani ambao wanafanya jambo kama hili. Tunaamini kabisa ni watu gani, lakini wanaaminisha watu wenye albino kwamba ni wanasiasa ndio wanafanya hivi vitendo. Nawaambia kabisa hii jambo si sawa, kwa sababu ya tukio kama haya, tukianza uchaguzi mnafanya vitu kama hivi kwa ajili ya kuunganisha ijulikane ni watu hawa ndio wanafanya hivi vitu. Naamini kabisa mwanasiasa mzuri ambaye anawakilisha wananchi na uchungu wa wananchi wake hawezi kufanya jambo kama hili. Naamini kabisa watu wenye tamaa na maisha, watu wenye tamaa na maendeleo ndio ambayo wanafanya vitu kama hivi. Ubinadamu ni kitu kizuri sana katika hii dunia. Unaamini vipi? Unaamini vipi kwamba kiungo cha binadamu mwenzako kinaweza kukupa maisha? Unaamini vipi? Tunaamini kabisa kuna maeneo ya kwenye madini wanatumia viungo vyetu kwa ajili ya kupata chochote kitu, lakini wanajidanganya kwa sababu binadamu kamwe hawezi kumpa utajiri binadamu mwenzake. Utajiri unatokana na jitihada na namna unavyopambana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kabisa, tafuteni nanyi mtapata, angaikeni na kila mtu atakula kwa jasho lake, lakini si jasho la kumuumiza kiumbe mwenzako mwingine ambaye Mungu ameleta duniani kwa kusudi kabisa. Leo hii mimi ningeuliwa, nisingekuwa mbunge, nisingekuwa mwakilishi, nisingekuwa kiongozi kama ningeweza kukatwa. Lakini mtoto wetu Asimwe amekatishwa maisha yake, hatujui angeweza kuwa nani, hatufahamu angeweza kuwa nani, lakini jamii, watu ameona kabisa ili yeye atoke kimaisha, mtoto Asimwe aondolewe duniani. Hii haiko sawa, hii si sawa. Jamii yetu inapaswa kuwa na huruma, inapaswa kuwa na akili, inapaswa kuwa na mawazo chanya ya maisha. Kipato chako hakiwezi kutokana na binadamu mwenzako. Wote tukiamini hivi, tutajenga jamii iliyo bora, jamii yenye watoto wazuri au future nzuri na maisha yaliyo bora. Mimi naomba nitoe salamu zangu kutoka kwa wabunge wenzangu, wanawapa pole sana sana na wanawatakia kila laheri, lakini naiomba tena serikali itafute namna ya kukaa na mama Asimwe ili kuweza kupata psychological issues ili waweze kupewa nasaha namna ya kuishi. Hii jambo si dogo kama ambavyo unavyofikiria. Unampoteza mtoto, unapoteza mume katika kipindi kimoja. Si jambo rahisi. Yaani si jambo rahisi, na serikali itusaidie zaidi. Mama Asimwe apate wataalamu kwa ajili ya kuweza akae sawa ili aendelee kuishi na kamwe asione kwamba ndo mwisho wa maisha yake.
Naiomba sana serikali yako, nakupa pole sana mama, serikali yako iko pamoja na wewe, na sisi tutaendelea kusemea watu wetu katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naomba niwape pole sana wanakijiji, na asanteni sana kwa kuwa karibu na Mama Asimwe na kumpa moyo na kumsaidia. Muendelee kumuona na muendelee kumtembelea ili asijione kama yuko peke yake. Mlezi wa mkoa wangu wa Dodoma ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ameniomba nitoe salamu pia. Ameniomba sana na naomba pia ametoa kiasi kadhaa cha pesa japo cha kukupa pole. Naomba nikupatie. Sawa. Anaitwa Mheshimiwa Leila Ngozi ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi.
Apumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe Bwana. Astarehe kwa amani. Amina. Raha ya milele uwape marehemu wote, na ndugu yetu huyu mpendwa apate pumziko kwa Mungu. Amina.